Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tupatanishe tayari nilikuwa nimesoma ujumbe wake pale, anaitwa Daniel Kiprotich. Anasema anatoka Kapsabet, alikosana na Moraa na wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 2, wako na mtoto mmoja, na anasema alikosana wakati mke wake alimuuliza pesa fulani ya kuelekea kule Kisii kwao, lakini alipomwambia hana, basi mambo ikasambaratika pale, uhusiano ikasambaratika. Unajua mambo ya pesa huwa ni mojawapo ya changamoto za ndoa pale.
Changamoto.
Mwanamke mara nyingi labda hataki kujua kama una pesa ama hauna.
Na hata hii COVID bado wataki kujua.
Kwa hivyo mwanamume hafai kukosa pesa.
Imagine. Boy child.
Bwecha la kwa matatani pale.
Tuko kwa shida.
Kiprotich, habari gani?
Nzuri.
Umeamkaje siku ya leo?
Nimeamka poa.
Nimepata SMS yako. Unasema ulikosana na mke wako Moraa. Na unasema ilikuwa ni kwa sababu ya pesa.
Fahamu pia pesa.
Hebu nieleze nini ilitokea hiyo siku, kulikuwaje?
Ilikuwa hivi.
Kwa ufupi.
Alinipigia tu simu nikiwa kazini. Akaniambia kuna shughuli nyumbani kidogo na anataka akimbie. Kuna matanga ilitokea nyumbani. Sasa na nilikuwa mbali, nilikuwa kazini. Sasa sikuwa na pesa za hiyo kazi ya kumtumia kwa simu. Sasa ikawa hivyo, akakasirika, akatafuta pesa kivyake akaenda tu. Sasa aliporudi hata hakuniambia ameenda, akaenda tu hivyo na akarudi, akaenda akatafuta nyumba akaishi. Alfa yeye anaishi kivyake.
Yaani alirudi tu na akahama akaenda kwake.
Akaenda kwake.
Na wewe haukuwa na pesa ama ulikuwa haukuwa unataka aende kwao?
Ilikuwa pesa ilikuwa, lakini sikuwa nayo kwa simu, yani nilikuwa nayo cash kwa mfuko. Sikuwa nayo ya kumtumia kwa simu. Na mahali nilikuwa M-Pesa haikuwa karibu. Na ilikuwa late kaa usiku.
Na angeweza kuelewa, ulijaribu kumweleza hiyo?
Nilimweleza hiyo, lakini unajua anakuwa ni mtu wa kukasirika haraka na anafanya tu mambo yake haraka haraka vile anafikiria.
Na naona hapo mmekaa kwa ndoa kwa miaka 2. Mmewahi kosania mambo mengine tena ama ilikuwa ni mara ya kwanza?
Kwa sasa tumekosana tu kidogo kidogo ya kawaida tu, lakini inaisha hivyo, tunamalizana inaisha.
Na hii sasa ndio imekuwa moto mpaka akahama kwake.
Hii imekuwa moto bwana.
Ameenda na mtoto.
Mtoto alienda naye.
Na ukijaribu kumpigia simu anasemaje?
Unajua yeye sasa nikimpigia ndio anashika tu simu. Lakini ananiambia wewe ni muongo si nini mambo yako hivi hivi tu sitaki, na anakata simu. Mara saa zingine nikimpigia ashiki hata.
Na naona una miaka 25 na yeye ana miaka 22. Kwa hivyo nyinyi bado ni wachanga sana kwa ndoa, eh?
Ya.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nitafute Moraa nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu, baada ya dakika kama moja hivi namtafuta kwa simu. Namtafuta Bi Moraa
Please enter your complete PIN number.
tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu Bwana Kiprotich waweze kuzungumza ili waweze kurejesha uhusiano pale. Unajua ni wadogo sana, miaka 25 na 22. Hao ndio wanaanza anza maisha ya ndoa.
Young couple.
Hivyo ikiwa nakosana kwa sababu ya fare, itakuwa ni tatizo.
Hello.
Halo Moraa, habari gani?
Eh. Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Sasa kuna huyu ndugu Kiprotich.
Eh?
Kiprotich ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana kidogo na hadi ukahama na angependa labda kuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Eh. Eh. Eh.
Yuko hapa. We Kiprotich.
Yes.
Piga magoti uombe msamaha kwa Moraa.
Sawa.
Ongea naye.
Babe, niaje?
Poa.
Hello. Umeamkaje leo?
Umeamka poa.
Sasa tafadhali naomba tu msamaha kama nilikosea, turudiane.
Eti?
Mapenzi irudi kama ile ya kawaida.
Upande yako unanidanganya. Upande yako unanidanganyanga, mimi sitaki mtu wa kunidanganya.
Sikudanganya, mimi huwa nakwambia ukweli tu, kama iko hivi nakwambia haiwezekani. Alafu unajua shida yako ni moja, unakuanga na haraka. Na nilikwambia haraka ndio inaharibu.
Sasa hutaki nikuwe na haraka, unataka nikaaje?
Unakaa slow kidogo, si haraka sana. Unapanga mambo iende vile unataka.
Sasa tukikaa slow mimi na wewe nani atasaidia mwingine? Tukikaa slow wote nani atasaidia mwingine?
Unajua inafaa tuna balance, lakini usiwe na haraka sana kenye uko nayo hiyo. Sasa tufanye aje lakini?
Sina story mimi. Kila mtu wache apambane na maisha yake.
Kwa nini sasa? Kwani huwezi msamehe?
Sasa nitakusamea aje kwa sababu wewe mwenyewe kila siku kila wakati kazi yako ni kunidanganya. Au hakuna kitu mai niambie ukweli.
Kweli kabisa. Sasa umeamua ikae hivyo kabisa.
Nimeamua tu wachana na mimi. Mtu afanye kazi yake.
Kwa nini sasa?
Nimesema wachana na mimi kidogo.
Sio ni mambo kidogo tungemaliza tu na ishe.
Mambo kidogo aje.
Moraa, labda nikuulize Moraa. Unasema huyu ndugu Bwana Kiprotich ni muongo. Amekuwa akikudanganya vipi?
Vitu zingine huwa ananidanganyanga. Sasa nikifuatilia na napata tu ananidanganya.
Kwa mfano
Anajua.
anajua. Ana mipango za kando. Ni mipango za kando.
Hata hiyo pia akosi.
Kwa hivyo ni jamaa tu muongo tu.
Ananidanganyanga.
Kwa sababu yeye ametuambia mlikosania mambo ya fare, eti ulikuwa unataka kwenda mazishi na ukamuomba fare, lakini anasema hakuwa na M-Pesa wakati huo, na ndiposa mkakosana, wewe ukatafuta fare ukaenda mazishi na ukarejea pale. Sijui kama hiyo pia ametudanganya.
Sasa unajua ubaya yake, wakati nilimwomba fare angeniambia hana, lakini yeye aliniambia nitakutumia. Kufika hiyo wakati inafaa niende kesho, ananiambia, nampigia simu anakuwa mteja, alafu anakuja kunipigia simu kama nimerudi.
Ai, alizima simu na alikuwa amekupromise kwamba atakutumia hiyo pesa. Alafu baada ya kurudi ndio nakutafuta tena. Bwana Kiprotich, unaona hapo ulitumia ujanja sana.
Si ujanja Gidi, lakini hiyo nilikuwa nimemwomba msamaha mara mingi kwa hiyo.
Bwana Kiprotich, uko serious na hii ndoa yako kweli? Kwa sababu vile unaongea unarusha tu maneno.
Niko serious hiyo. Ndio maana nimemtafuta hivyo.
Mke wako anasema wewe ni mtu muongo sana.
Unajua shida, si hata anaelewa hii kazi yetu vile huwa tunafanya.
Hii ni kazi gani hii?
Huwa tunafunga late. Na kutoka asubuhi huwa natoka mapema nakuja kwa nyumba usiku. Sasa hata nikiwa na cash kwa mfuko kitambo nipate M-Pesa ni ngumu. Sasa hiyo ndio inakuwa hata shida. Hata nilimwambia hivyo.
Na kwa nini ulizima simu jamani?
Hiyo siku yenyewe moto iliisha kwa simu ikasema.
Kiprotich, wacha story jamani, wacha story.
Ai.
Sikudanganya. Iliisha moto ikasema. Sasa unajua
Na hii moto ilirudi tu wakati mke wako alienda mazishi akarudi. Ndio moto ikarudi.
hata wakati alienda mazishi sikujua kama ameenda, hata sikujua amerudi.
Anyway, sasa Moraa, sasa umeamua vipi? Kwa sababu unaona nyinyi bado ni wadogo sana na mmeanza tu uhusiano hivi majuzi. Hauoni kwamba labda umpatie nafasi uweze kuokoa ndoa yako?
Sitaki ndoa ya Kiprotich.
Hautaki ndoa?
Ya Kiprotich.
Hutaki ndoa na Kiprotich? Ushaamua?
Eh.
Umefikiria ama ni kitu unaamua tu kwa sababu ya hasira?
Na nimeamua kwa sababu sio ati ni leo peke yake, huwa ananidanganyanga. So naona hakuna mahali tutapelekana na yeye.
So umetuambia tu hii mambo ya fare ndiye alikudanganya ama kuna mambo mengine tena?
Lakini umesikia amekubali kweli?
Hajakubali?
Eh? Umesikia akikubali?
Kwa hivyo uamuzi wako ni kwamba umeachana na yeye?
Eh.
Hautaki mambo yake tena?
Eh.
Moraa, ama umepata mwanamume mwingine?
Tafikiria.
Una miaka 22 tayari una mtoto na huyu bwana Kiprotich ambaye ana miaka 25, wewe tayari umeamua unaachana na ndoa.
Eh?
Ha?
Unajua? Mtu akikupatia stress sana, ili ujipange mapema.
Unajipanga mapema.
Eh.
Lakini hata kama ni kujipanga mapema jamani, na ndoa yenu ni ya miaka 2 tu.
Sasa ubaya yake ananidanganya. Unajua ni afadhali mtu akwambie ukweli. Eh.
Wa Kiprotich. Unataka kusema nini? Kwa sababu Moraa anasema ni kama amekuacha.
Hapana, namwambia hivi, sitawahi mdanganya tena. Waje kuanzia leo. Na hapa sitawahi mdanganya.
Sasa umekubali, umekuwa ukidanganyana.
Lakini maje anaona ni kudanganya, lakini hajui inspection ya kazi huwa inakuwa ya job. Lakini anaona tunamdanganya.
Haya, hebu
Sasa kama anaona hivyo, wacha tu nikubali, lakini naomba msamaha basi, sitawahi rudia tena.
Haya, ongea na yeye mmalize na tuone kama atabadilisha msimamo wake.
Sawa, baby.
Eh?
Nasema hivi tafadhali, kama wenyewe nimekudanganya, wacha tu kuanzia leo ikuwe ya mwisho, na ni sitawahi kudanganya tena wakati mwingine. Basi
Sasa ni nini itapitisha eti umewacha?
nipe tu chance ya mwisho. Unaelewa tu, hata unaelewa yenyewe job yetu flavor tunafanya, unaelewa? Wewe si mwenye, si ati hujui ama nini.
Sasa nitajuaje umewacha?
Elewa tu eh. Mimi nimeshawacha. Kwa hii wiki kuanzia leo, leo ni Monday. Tangu ifike Friday utakuwa umenijua. Nimechange.
Basi nipatie time nifikirie.
Sawa mama. Sasa time tena.
Okay, kwa hivyo Moraa, kwa hivyo umpatie, unampatia time, akupatie time ufikirie, eh?
Anipatie wakati nifikirie. Eh.
Okay, kwa hivyo Kiprotich mpatie Moraa time afikirie, lakini kuna dalili, kuna uwezekano kwamba mnaweza rudiana, eh?
Sasa itakuwa time gani? Niambie nielewe.
Haya, Moraa mwambie ni time gani?
Nipatie kitu kama 2 weeks.
Kama 2 weeks, eh?
2 weeks.
Wiki 2.
Sawa.
Ndio ni sawa Kiprotich?
Haina shida, lakini mwambie nitakuwa namtembelea tu.
Utakuwa unamtembelea. Moraa ni sawa kutembelee.
Si nimemwambia nipatie wiki 2.
Haya, Kiprotich mwambiwa wiki 2.
Sawa.
Kwa hivyo hii mambo ya kutembeleana weka kando kwanza. Itabidi uvumilie wiki 2. Eh?
Sawa.
Eh.
Sawa, acha nivumilie basi.
Haya, vumilia wiki 2, baada ya wiki 2 utafute Moraa na muweze kuongea na wewe. In the meantime pia badilisha mienendo yako ndugu yangu, eh?
Sawa, sawa.
Uache uongo, sawa?
Sawa.
Usidanganye mwanamke sana. Eh? Punguza uongo, punguza uongo.
Sawa, siwezi mdanganya tena. Sawa.
Haya, Kiprotich, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Moraa, maneno ya mwisho matamu, tafadhali mwambie.
Nitamwambia hivi, babe. Hello babe.
Eh?
Nakupenda sana na ujue ndo wangu wa maisha yangu yote. Unajua kukosana ni kama maji na mafuta.
Na tafadhali naomba tu isikue hivyo. Tusikutanishe maji na mafuta tafadhali. Sawa.
Na Kiprotich, hujamwambia unampenda kama nini? Unampenda kama nini?
Eh?
Unampenda kama nini?
Nampenda kama
Kama nini?
Nampenda kama seme tu
Kama
chocolate.
Kama chocolate, eh? Haya, Mora, unasikia unapendwa kama chocolate. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Kiprotich ni gani?
Kiprotich. Kiprotich.
Hello.
Wacha nikwambie my dear basi. Nakupenda, wewe ni wangu wa maisha.
Wow. Ehe.
Nimemaliza.
Amemaliza. Hey, Kiprotich, umesikia amesema nakupenda, wewe ni wake wa maisha.
Basi, hivyo sasa.
Hivyo sasa umefurahi?
Nasikia ni kama nimepaa juu ya anga.
Haya, pongezi kwako wewe, tulia. Baada ya wiki 2 hivi uwasiliane na Mora na natumai kwamba mtaweza kurudiana pale, sawa?
Sawa, namtafuta kabisa.
Baada ya wiki 2 usimsumbue sasa hivi kwa sababu anatuliza akili kwanza, eh?
Sawa sawa.
Haya, Mora, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho, na watakia kila laheri. Msiharibu ndoa yenu ambayo ni changa, muweze kupatana, mrekebishe mambo yenu na muendelee na maisha kama bibi na bwana, eh?
Sawa.
Asante, asante sana, asante sana. Na Kiprotich wewe pia nakushukuru sana, eh?
Pia nyinyi asante sana. Nashukuru sana, mmenisaidia.
Haya.